Jitahidi sijipate shimoni, ndiyo maana napapasa. Yani napenda nisipopendwa, naipendwa mwingine. Ukishapata naye kupenda, basi pendana naye, yote majaliwa.
Majaliwa,
Oh, majaliwa.
Majaliwa,
Yeah, majaliwa.
Unaonaje wewe ndugu yangu, bibi yako aidha umpeleke hospitali ama hata uite pasta aje aombewe?
Wewe si ndio uliomdanganya wewe Said na Jackson ukawadhulumu pesa.
Mwambie Subira kama bado yahitaji maisha yake asicheze na mimi.
Yaani nilimtoa mashambani nikamleta mjini, ye hajui hapa mjini shule hapa.
Mwana kuyataka, mwana kuyapata. Upo.
Wewe wajua nimekutafuta kwa muda mrefu kwanza.
Umenitafuta mimi?
Wewe unataka kuniambia kitu gani?
Nitakapompata aidha yeye ama mimi.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Mama. Mama jikaze. Mama. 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 Ah! Mama. Mama, nasikia ukiniita. Baba. Baba. Mama. Mama unaongea mama. Baba. Mama anaongea.
Ati?
Mama ameniita.
Mama amekuita?
Ameniita.
Margarita. Amekuita na jina?
Ameniita na jina.
Margarita. Unaongea mke wangu? Ha? Hey. Mizimu imeanza kufanya kazi. Mizimu imeanza kufanya kazi. Mababu wameanza kunisikiza jamani. Nilikuwa sihangaiki bure. Mke wangu. Wewe unasema amekuita na jina?
Ameniita.
Margarita?
Mama asemaje? Mama asemaje?
Margarita. Mizimu imeanza kufanya kazi mke wangu. Oh. Mizimu imeanza kufanya kazi. Mizimu imeanza kufanya kazi mke wangu. Rita.
Na?
Hebu nimlishe. Hebu nimlishe mama. Inuka, inuka pole pole mwanangu. Ameongea?
Ameongea.
Ha? Miujiza. Miujiza. Hebu shikilia kidogo. Miujiza.
Mama.
Margarita. Kuna mke wangu upate nguvu. Kuna upate nguvu.
Chen,
Bwana.
unajua kidogo sasa naona kama miujiza. Unajua mke wangu ameanza kuongea sasa hivi.
Ha?
Kabisa.
Mwenye nilikuwa nimemwacha hapo chini
Sasa nimeanza kupata picha.
ya maombi, lakini
Miungu imeanza kufanya kazi kabisa.
baba we. Unajua mzee Jobu, kuna kitu moja hapa hatuelewani mimi na wewe. Miungu itafanyaje kazi na Mungu afanye kazi?
Sikiza, wale mbuzi nilikuwa nikipeleka kule mizimuni si bure. Na mimi nimekwambia.
Si nilikwambia wale mbuzi wawili hivi tayari nafikiri ushapeana.
Bas, ndio maana nimekwambia nini?
My God.
Nimeanza kuona mabadiliko. Mama anaongea kabisa.
Acha nikwambie kitu moja. Mimi nilipotoka pale pia mimi nilienda nikaingia kwa mfungo wa siku ngapi? 7.
Ndio nini?
Umeelewa? Nikikusaidia wewe kama ndugu yangu. Kando na vile nilikuwa nimeoda zile dawa kutoka China kule zikuje.
Ndio namaanisha nini? Sikuelewi mimi ndio maanisha nini kuingia kwa mfungo.
Ndio nakwambia, mbona miujiza imeanza kutokea wakati juzi tumefanya maombi pale.
Hii miujiza ilianza kufanyika kabla maombi.
Ayo.
Kabisa.
Wapotea njia basi.
Kwa sababu mama hata kula kwake ilikuwa ni shida, alikuwa baada hata kabla maombi alikuwa ameanza kula kidogo kidogo. Unaelewa? Kabla hayo maombi unaosema wewe.
Kwa hivyo
Alafu mimi Chen, vitu kama hivyo mimi huwa siamini. Ndio unaona ninakuwa mzito sana mimi wa hayo mambo unaoniambia wewe, kuokoka sijui nini.
yani unaniambia kwamba unaamini mizimu kuliko Mungu. Jobu, acha masiara bwana.
Hayo ni mambo toka enzi na enzi wa mababu zetu.
Nitakwambia ukweli kabisa. Wacha masiara. Pale ule ni mkono wa Bwana. Kusema ukweli kabisa.
Mkono wa Bwana kivipi?
Maana pasipo kama hatungefanya maombi pale, ungemzika hata ule mama.
Mkono wa Bwana kivipi? Mbona sikuelewi?
Nakwambia mimi sasa. Wajua ndugu yangu Jobu, ukiwa katika ulimwengu wa kawaida mambo hayo huwezi yaona, lakini ukiwa katika ulimwengu wa kiroho utajua kabisa hii si mzimu iliyofanya kazi, lakini ni maombi. Unaelewa bwana Jobu?
Nakusikiza. Wewe
Kwa hivyo ndugu yangu, mambo ya mizimu toa hapa. Hii roho yako ifungue bwana. Mkubali Yesu, mambo yote yanakuwa nywele. Kitambi kicharudi
kwani uliambiwa Yesu ataingia ndani ya kitambi changu?
ndugu yangu, yani
Wewe acha kuniletea mambo yako bwana.
ufalme unaongezeka
Twende. Kwa hivyo nikimpokea Yesu
mambo yanakuwa shwari. Yaani hata mwili unarudi, maana sasa kila kitu ukiomba Mungu anakupatia. Sasa
lakini wewe unaonekana uko na imani kubwa sana.
ndugu yangu.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Najua mimi unaona nimefika hapa. Ni mpango moja nimekujia hapa. Kwanza nimeangalia hivi nikaona Msomali anaweza kuwa na ujanja. Najua sisi Masai pia tuko na ujanja, lakini iko mpango moja.
Waria, iko mpango gani waria? Niambie Masai waria wewe, niambie mpango gani iko?
Iko na mpango. Iko mpango ya msichana moja hivi. Mrepo ameona mahali. Sasa na unajua sasa ile kazi ngumu iko pale. Najaribu ile kumdownload nimlete karibu. Najaribu naweka bundles ya kutosha na mdownload, lakini nakata. Naleta mashida mingi, anapiga makelele, hata naweza shindwa kabisa kukaa hapo. Sasa akianza kuongea, anaweza kuita mtu ya kuruse DJ hapo. Akianza kuongea, naweza fikiria ameweka na speaker juu.
Waria iko na download, na download.
Kwa hiyo nataka kudownload yeye ni akue kwangu.
Iko wapi? Iko Amerika, iko wapi?
Hii ni iko hapa mtaani.
Iko mtaani.
Sasa mimi nitakuonyesha. Unajua hata sasa nimejaribu nitafute mbinu, ningekuwa na picha yake ningekuonyesha, lakini sina hiyo time. Nakwambia ukisongelea hivi anakuwa mkali. Unaona simba, tunaua simba lakini hapo nimeshindwa. Hiyo nakwambia tu.
Masai, Masai, wallahi tena wewe nenda kinyume. Sikiza mimi mzuri na kuorganizia msichana mzuri.
Hapana. Hapana.
Kina Fatuma Firdaus na wengine marafiki zao na organize nakuja nawe kesho.
Hapana. Na hiyo hapana. Hiyo
Naje niongea na wewe tu ukae pale uangalie iko msichana mzuri hapo, iko na nywele inafika paka huko.
hapana.
Mweusi mzuri.
Mimi hapana, sitaki nywele, nataka msichana. Na hiyo yako iko na nywele ni yake.
Iko mzuri mzuri pale nachagua.
Hapana. Wacha nikwambie kitu moja.
Masai.
Msomali, sikiza. Wewe Abdi, sikiza Abdi, ngoja nikwambie kitu moja.
Akili iko mzuri, akili iko mzuri.
Umeona mimi ila msichana nimepata na hii roho. Na hiyo yenu itataka mimi nianze kubadilisha, nianze kufanya exchange ile ya kubadilisha dini. Mimi nikuwe Msomali, niache Umasai. Hiyo haiwezekani, inakuwa ngumu.
Na itawezekana kuingia katika dini ya Muslim.
Hapana. Sasa mimi nataka unisaidie, nitatumia njia gani yule mrembo nimlainisha akuja laini. Yaani nikianza kumrushia ile mstari na mdownload pole pole anakuja hivyo. Akuja mpaka nikuta ameketi kama hapa hivi na Masai.
Utanipatia muda, nitapatia muda kidogo, alafu nitakupatia majibu. Lakini kesho mimi naleta ile wasichana itakuja hapa tufanye mambo mzuri mzuri.
Lakini majibu yako anakuja haraka. Sianze kuchelewesha kama ile ya siasa.
Hapana. Hapana.
Sila nasa watu anapiga sijui nini na sasa kusikia bado tunahesabu tunahesabu tunahesabu.
Hapana, hapana.
Mimi nataka majibu hapa na hapa.
Aye.
Usilete kama ile ya kupiga kura na sasa kutoa majibu kesho. Kama ni majibu napatia leo.
Aye.
Sawa? Na mimi nakufanyia mpango, nakwambia ikifaulu. Niko na mpango ya kusafirisha hizi madawa kupeleka Amerika. Hiyo tenda naweza kupatia wewe. Takuwa nakusanya unaenda naso wewe.
Amerika. Amerika. Amerika iko kazi gani?
Apeleka madawa, hii madawa yetu ya Masai.
Madawa hii, madawa ina kirobo hii, ni kirobo.
Sasa na iko na mpango ya kupakia hiyo madawa kwa wingi, wazungu wanahitaji. Najua zile dawa yako yao imeanza kuisha nguvu. Sasa anataka hii ya Masai.
Aya.
Na hiyo tenda nilikuwa nipeleke mwenyewe.
Aye.
Na hiyo tenda nimekupea free.
Aye.
Ikifaulu hii yangu nakupea, napeleka madawa Amerika. Na unapanda ndege.
Napanda ndege. Masa inapanda ndege.
Mimi ndo nakwambia utapanda ndege, utembee na juu. Mali hiyo mawingu anashikana hapo juu. Unapita pale unaangalia vile mbingu anakuwa.
Aye. Mimi pande ndege. Nitembee juu. Kwenda hapa juu.
Natembea hapo juu. Nakwambia hapo ndio utapitia hapo unaita Amerika.
Ay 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 ay. Wallahi tena.
Sasa huko unajua utaona mambo mingi yenye hujawahi ona pia. Nitakuwa nimekusaidia, nimekufanya nakuwa napata elimu ingine zaidi.
Bwana Jackson, unakumbuka wakati nilikuwa nakwambia wakati ya mahusiano yako wewe na Subira?
Kumbuka
Kumbuka? Ukawa unaona kabla nini mbaya kwako ama labda pengine sikutakii mazuri.
haya yote yaje na wapi?
Vizuri. Wewe unafahamu kwamba Subira aliuawa?
What?
Subira aliuawa.
Subira ameuliwa?
Sasa ile tsunami niliyokuwa nakwambia kwamba kuna tsunami itakuja, basi hiyo ndio tsunami.
Hebu ngoja. Wajua Saidi, hili jambo uliongea tu na wepesi sana. Subira ameuawa.
Ina maana haunisikii ama?
Si jambo rahisi unavyochukulia hili. Wewe unajua umeongea tu hivi hivi tu. Nani amefanya hiyo kitu?
Sasa habari ndio hiyo.
Nani amefanya hayo mambo?
Subira, sio juzi kuja ukaniambia hapa umetoka na Subira na ukaenda kukutana na dada yake na ukamwambia kabisa, ukamtishia kabisa, ukamwambia kama Subira anataka uhai wake basi achana na wewe kabisa kabisa. Sasa iweje sasa unaniambia wewe hujui kabisa kama kuna Subira ameuawa?
Unajua Saidi wanishangaza. Maneno yangu niliongea pale haiwezi kuwa ati yote ndio yamesababisha hata sumu mpaka Subira afariki. Sasa yale maongezi tu ndio atakusema amesababisha haya yote.
Sasa Jackson, hivi unadhani katika vile ambavyo ulienda ukaongea na dada yake Subira, hata ripoti zikifika polisi, unafikiri kitu cha kwanza ama mtu wa kwanza kufuatiliwa ni nani?
Sikiza Saidi, mimi sijui chochote chanzo na sababu ya kifo cha Subira. Sijui lolote. Wallahi billahi nakuapia mimi sijui chochote bwana.
Sasa mimi nakushauri tu kama ndugu yangu, mimi naona afadhali utafute mahali kidogo ujifiche katika hili swala, kwa maana mimi naona tu ukiangamia tu ndugu yangu.
Saidi, sikia. Mimi nitasimama na ukweli. Na ukweli ndio kitu ambacho kitaniweka mimi kwa uhuru.
Sawa sawa. Mimi sijui kifo cha Subira kimetokana na nini. Na hakuna mahali ambaye naweza kwenda kujificha kufikia saizi. Siwezi nikatoroka kwa sababu ya kifo cha Subira. Wacha nikwambie ukweli. Hilo ukae ukijua.
Jackson. Wewe unadhani kuna kweli gani hapo wakati wewe ndio ulienda ukatishiana? Sasa Jackson, wewe si unang'ang'ana kwamba utabaki kusimama na ukweli. Sasa huo huo ukweli huo ndio utakuangamiza wa ukweli wako.
Rudi hapa, rudi hapa. Nafurahia sana jinsi nilivyokupata Fedhuli wewe. Mwanaume muuaji wewe.
Nini?
Kwanza nikuulize, saa hii nikikuua kutakuwa na kizuizi kweli? Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza? Jackson, sikutarajia kama ungeweza kunipotezea dadangu.
Lakini ongea juu ya nini wewe?
Oh, unajifanya hujui?
Waongea juu ya nini?
Unajifanya hujui na kuuliza. Saa hii dadangu yuko ndani ya friji Jackson.
Nini?
Kwa ajili yako.
Hebu sikiza, hebu ngoja. Hebu ngoja mwanzo nikuulize. Subira si yuko hai?
Unajifanya hujui.
Sasa mimi najua nini?
Sasa unajifanya hujui Jackson. Dadangu yuko mochari kwa ajili yako.
Kama ni Subira si yuko hai?
Usijifanye nini umekifanya? Jackson, umeniulia dadangu. Utalipa Jackson.
Ngoja.
Jackson nakwambia utalipa. Hey. Hey. Nisikize kwa makini. Nakwambia Jackson, hautaishi na amani hata sekunde. Hakuna siku utapumua hewa safi wewe. Utalipa Jackson. Niko na wewe bumper to bumper. Jackson, nakwambia utalipa. Utalipa Jackson.
Ona Dubi.
Sema bwana Job.
Ona mstari mmoja tu huu peke yake.
Na uona mmoja peke yake.
Kule mjini kuna sehemu duka nyingine ya watalii. Huu ni shilingi 200.
200. Na hapa nilikuwa nakwambia 100 unalialia. Hatwende.
Ushanielewa? Kwa hivyo waweza fanya hii biashara ukipata line vizuri. Sasa hivi unabadilika. Kama yani mimi tuseme mfano ningekuwa na line huko.
Ya.
Ningekuwa yani tuseme ni mkaaji wa huko. Mimi ningekuwa nimefanya mpango, ningekuwa na hela sana. Tena sana.
Licha kwa mtu wa huko bwana Job, wewe kule una watu unawajua kule ambao wanaweza kufanyia kazi na huko nikafaidika. Si ati uwe mjini ndio ufanyie shughuli, hapana.
Ni kweli eh?
Ukipata mwenzako kule ambaye yuko kule unamsukumia hii mipango na mimi napata chochote bwana. Huku reserve tunapata shida.
Kweli.
Ya. Sasa bwana Job, mimi nimekuita hapa, umefanya vizuri sana. Nakutamani siku nyingi. Nataka nikuulize kuhusu mjomba wangu Jack. Nilimpeza na ni kitambo sana. Tokea wakati ule alikuwa ni harakati za kuleta bibi yake huku nije nimuone. Na mpaka sasa mawasiliano hakuna. Sijui ni simu yake iko vipi, iko vipi. Pengine una habari zake. Kumhusu yule bwana nijue, maana mjomba amenikimbia kabisa kabisa bwana. Na najua uko karibu naye.
Kwa kweli Dubi siko karibu naye.
Hai.
Lakini kuna wakati kwa wakati saa nyingine huwa anamtembeleaga. Lakini mjombako Jackson amekuwa mjinga sana.
Hai. Nieleze.
Tena amekuwa mjinga sana hata sijui naweza kupa mfano gani wake. Sioni kwa sababu.
Ujinga wake uko vipi?
Sasa ni kama huyu, unaona huyu mwanamke alimpata huyu.
Ya.
Unajua ni kama ambaye ndo alikuwa mtoe kwenye shida. Mjombako ameenda kule amekuwa mjinga. Anafanya mambo ambayo si ya kawaida kabisa.
Hai.
Ya kumsononesha huyu mwanamke.
Ya kivipi? Yule mwanamke alikuwa aniletee nije nimuone.
Kabisa bwana.
Na ameanza kumtesa.
Hata sijui ameingiwa na shetani gani kabisa.
Nimeongea naye mara nyingi sana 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 sana.
Mjomba wangu Jack.
Lakini wapi? Huyu huyu mjombako Jack.
Yaani utakuniambia amejisahau kabisa Jack kabisa kabisa.
Acha bwana.
Eh?
Kweli binadamu bwana, Mungu aweza jaribu kukuinua ikashindikana. Ndio maana unasikia unaambiwa mwanadamu ni kiumbe mzito sana.
Haya, sasa pengine ulimpitisha msaada wote, pengine kumuuliza maswali na kumhoji na kumuelekeza vizuri kulingana na maisha aliyokuwa nayo na yale alikuwa ameanza kuyapata. Wako karibu naye sana bwana yule.
Unajua sasa wewe niambie, mimi nimekwambia nimeongea naye mara kwa mara.
Haya.
Sababu unajua maono yangu yako tofauti na yake. Umeelewa? Lakini yule Jack ni kipofu ambaye hashikiki mkono kabisa.
Na hivi ulimpeza lini kuona naye kabisa na kukaa naye kuzungumza naye?
Si kipindi kirefu hivyo. Sababu mara nyingi mimi huwa nakwenda. Unajua Jackson alikuwa mbeleni anasaidia sana. Sasa bwana, tukakaa kipindi tukakatiana mawasiliano. Lakini hata huyu mke wangu, ugonjwa wake yeye mke wangu Jackson alinisaidia sana.
Ndio ndio.
Sana tena sana. Lakini la ajabu nakwambia, yule mke wake yule Subira yule walioachana,
Subira.
yule shetani yule.
Yule hata kama cha mtoto.
Wewe unaweza kuamini Jackson wameenda neno wakaanza kushikana na huyu mwanamke bwana pamoja.
Yaani kurudi na tena.
Sio kurudiana, wakawa wanafanya mambo yao kisirisiri bwana. Ikawa anachukua pesa paka kwenye duka ile ambayo amefunguliwa yeye, yake ni yake binafsi ile, kwa sababu amefunguliwa yeye, anachukua pesa anapelekea yule mwanamke.
Na yule mama mwingine sasa ambaye simjui. Akafungulia duka.
Huyo ambaye alikuwa anakuambia atakuletea, si mimi nakwambia.
Anachukua pesa pale anapelekea Subira. Yaani mjomba wangu amekuwa mbwa, yani pale anapopigwa ndipo anakwenda. Eh?
Hata huyo azungumze wewe.
Afikiria kwamba yeye mamake alifariki na jamani. Sasa usichoke. Jackie ni rafiki yako. Uwe mtu kama mchungaji, usichoke na huyu, mfuate, umuelezee, umuelimishe, mtu utando wa macho. Maana amepotea, amekuwa na upofu ambao
Jackson hivi ninavyokuambia, asikii la muadhini wala la mteka maji msikitini.
Job. Job. Hey.
Unajua Chen,
Bwana.
jana nilikuwa nakwambia kuna kitu nilikuwa nikuelezee.
Nakumbuka.
Unajua juzi niliota ndoto. Na hiyo ndoto bwana kwangu sijui kama inaniashiria vipi. Kwa sababu niliona mwangaza ulitokea kwa juu mkali sana. Alafu nikasikia kama sauti inaniita Job, Job. Sasa nikashindwa ni nini. Niliposhtuka kutoka usingizini hivi hata sikulala tena. Ndio maana unaona jana nilikuwa nakwambia kuna kitu nilikuwa nataka nikuelezee jana. Sijui kama hiyo ndoto mazee inaniashiria vipi.
Oh.
Unaweza kujua pengine?
Ndugu yangu, acha nikueleze ukweli. Mimi nimeokoka na nampenda Yesu. Na ukiona ndoto kama hiyo, ujue ni sauti fulani ambayo inakuita uende ukamtumikie Mungu. Maana ni kama malaika amejaribu kukuja kwako kwa njia kama hiyo. Umeelewa? Lakini ukiwa kwamba wewe si huelewi sana na ndoto kama hizo, unaweza sema tu ni ndoto tu, lakini ni mojawapo ya dalili za kuwa kwamba unahitajika kule kanisani ukaombewe na ukaendelee kumsifu Mungu.
Sikiza.
Umeelewa?
Chen, Chen, Chen.
Nakwambia ukweli,
Unajua wewe unanifurahishaga sana lakini.
ila si ni ukweli ndugu yangu. Mimi siwezi kukuficha bwana.
Hello? Oh, Jackson. Niambie bwana. Nashukuru tu mdogo wangu bwana. Ati?
Unataka kuniona? Urgently. Ah. Sasa fanya hivi. Kwa nini wewe usije huku kijijini? Maanake hata mjomba wako pia anataka kukuona. Eh? Oh, alikupigia hata wewe simu, si ndio? Eh, basi ungefanya hivyo. Wewe njoo huku kijijini tuonane. Unielezee unachotaka kunielezea. Na yeye pia lazima ana jambo anataka kukuambia la muhimu. Maanake yuanikera sana. Okay. Okay. Ah, sawa sawa. Vipi nanio? Abi naye anaendeleaje huko? Oh, sawa sawa. Njoo uje unielezee bwana. Njoo uje unielezee tu, haina shida. Njoo mdogo wangu. Ah, ni sawa. Hasheni hana neno. Hana neno bwana. Sasa ndio tunatoka toka naye baharini. Ah, sawa. Okay. Utamsalimia basi ha? Mpe salamu zangu bwana. Mwambie Jobu amekusalimia tena sana sana.
Na mimi niko hapa.
Haya. Nimeshukuru. Siku njema.
Oh.
Jackson.
Jackson huyo.
Nasema dharura, nataka kuniona, sijui kama kuna nini.
Eh.
Zama siku Saidi.
Mimi nashukuru shemeji yangu, vipi?
Mimi niko poa, kazi.
Kazi inaendelea vizuri.
Naendelea vizuri eh?
Na mwanzo nashukuru kwa yote aliyonifanyia.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Na hivi umefikia wapi na ile kazi ambayo nilikupatia? Mbona unakuwa huna la kusema?
Ile kazi.
Jack, una muda gani tokea tuachane mimi na wewe hapa mpaka leo ndio umekumbuka kuja hapa tena kufanya kuagizia mtu uje? Una muda gani hapo? Yaani umesawia huku yote mpaka uko mjini kule umejisahau kabisa kwamba huku kuna mjombako.
Mjomba, saa nyingine shughuli ni nyingi.
Shughuli ni nyingi kushinda uhai wa mjombako au uzima au shughuli za mjombako. Unamsahau pia mjombako kuna shughuli nyingi.
Usiwe na hofu mjomba. Mimi nikiwa kule, mafikira, akili na maarifa yote yako huko. Lakini saa nyingine kule kazi zimekuwa kwa nyingi mjomba, kiasi cha kwamba hata kupata nafasi pia ya kupiga simu ama kuongea huwa nadra sana.
Usijitetee na hivyo. Jack, mimi mchezo sipendi. Nilikukanya kitambo na ulipeza siku ile nilipokuambia ulete yule mama, na mpaka leo mwaka huu karibu na mwaka mmoja na nusu.
Lakini yuko hana shida.
Nikuelewe vipi wewe? Nikuelewe vipi sasa?
Mjomba, shughuli yako mimi nilifanya na tuendelea vizuri. Yeye yuko hana shida, amekusalimia.
Amesalimu wewe. Salamu peke yake nataka yeye mwenyewe kiwiliwili. Nilikwambia niletee huyo mama. Unasema hata amesalimia.
Nimekuelewa mjomba, mambo mengine hayataki haraka. Nitakuja naye, tutapanga siku, nitakupigia simu, nitakuja naye hapa. Basi uje umuone uridhike.
Haya, haya tumemaliza haya. Je, na Subira nayo? Na siku umerudiana naye.
Jomba, mambo mengine kama hayo, wewe usisikize maneno ya watu jomba bwana.
Nitasikiza maana hutaki mawasiliano na mimi, nitajuaje ukweli? Eh? Mihangaiko yote ulikokuwa nayo, ulikuwa mvuvi kule baharini, ukahangaika huku na kule. Ukitoka baharini huna kitu. Umepata msamaria mwema, mama yule msichana amekuhifadhi vizuri, amekuleta hali ya kisasa. Wewe unajisahau. Wewe unafikiri bahati huja mara mbili? Unataka nikwambie vipi wewe? Au kwa vile unaona mimi ni tajiri wa mifupa, maskini wa mnofu, ndio unanidharau? Eh? Hebu niangalie vile nilivyo. Mimi ndio mjombako. Nikwambie vipi?
Mjomba, labda Jobu ndo alikuja kukwambia maneno yote haya.
Kama ni wewe mwenyewe ungekuja singepata umbea kutoka kwa Jobu. Hiyo ni kitu ya ukweli. Maana kwa nini ulikuwa unajificha huko? Angalia Jack. Yote tumeanena, umeyasikia. Lakini nataka nikwambie hivi. Ujue mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na mpanda ngazi kushuka. Kuna msemo unaosema aliye juu hungoja hapa chini. Wewe bado utakungoja hapa chini. Maana umejisahau kabisa.
Saidi, mbona haunipi jibu? Kuna nini tena?
Sasa shemeji, japokuwa kuna ugumu wa kuelezea, lakini sina budi nikuelezee. Kazi ulionipa niliona nikifanya mimi kama mimi ni rahisi sana kugundulika. Ikanibidi nikaenda kijijini, kuna kijana ambaye tunaenda tukamtafuta, ambaye sasa yeye kiupande wa kuchunguza vitu huwa anaaminika sana. Mtu ambaye ashafanya uchunguzi visa vingi ama kesi nyingi. Na ni kijana tu mpole tu. Sasa tukaenda mpaka huko kijijini, tukaenda nikamchukua kijana, nikaja na yule kijana, nikaja nikamuelekeza venye anatanzia mpaka mwenye anataka kuchunguzwa ni yupi, nikamuonyesha. Yule kijana nikampatia kazi. Kijana akafanya kazi yake kama venye inavyostahili. Lakini cha ajabu ni kwamba kulitokea mauaji.
Mauaji?
Ndio.
Mauaji ya nani tena?
Subira.
Subira. Subira? Subira nani huyu tena? Na mbona unieleze kuhusu Subira? Mimi hata sijasikia mtu kabisa ambaye anaitwa Subira.
Mapenzi matamu ukipata naye kupenda, tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani? Majaliwa ukipenda, majaliwa hata kama utopenda,